E bwana, kimenuka tena ndani ya jiji la Dar es Salaam. E bwana, msemaji wa Yanga Young Africans akinukisha amsha dude tena, aongea maneno ya shombo, atabiria Yanga kuleta kombe la Afrika Tanzania. E bwana, nivuta nikuvute. Ukimsikiliza bwana huyu pia amewananga na kuwasema vibaya sana wapinzani wake, yani kutoka Msimbazi Center, yani amewakejeli, amewachana maneno mazito mazito ambayo kuvumilia kwa kweli sidhani kama utaweza, unaweza ukapasua simu yako kwa hasira. E bwana, hebu tumsikilize nguli huyu, mzee wa maneno, mzee wa kucheza na maneno, msemaji wa kimataifa wa Young Africans. E bwana, nivuta nikuvute.
Leo mnitumia maneno kama ushahidi na waahidi, najua. Na hapa nazungumzia mipango ya club, sizungumzii chupi, mipango na mikakati endelevu. Yanga wana kitu wanaita rolling strategic plan. Rolling, unajua maana rolling? Endelevu, yani inaendelea ile. Lazima uwe kile kitu kinaendelea, huwezi kupanga mipango ya muda mfupi. Nilisema siku moja hapa mkaninukuu vibaya wengine, narudia, mimi kwa macho yangu, kwa uelewa wangu wa football ya nchi hii na nazijua vilabu, Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa. Nakwambieni leo, shikeni maneno yangu haya. Mara bibi yangu alikuwa anasema nikifa wachunga mbuzi watakuja kunihadithia. Wachunga mbuzi mara nyingi hupenda kupeleka malisho yao pale makaburini. Sasa wakati wanapeleka malisho wanapiga story pale, bwana Yanga kawa bingwa Afrika. Mimi lakini nimekufa, si nitakuwa nimesikia. Wachunga mbuzi watakuja kunihadithia Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe cha Afrika nchi hii. Sisemi mwaka huu au msimu ujao au wa 2024, lakini nakwambieni kwa mipango iliyopo Young Africans inakwenda kwa klabu ya kwanza. Ile paredi ya juzi ile, kuna siku mji huu nchi nzima itakuja Dar es Salaam kupokea Young Africans akirudi na kikombe cha Afrika. Halafu ni bahati tu mbaya hamujui wa Tanzania wengi. Yanga 1969 imekwenda kucheza na Asante Kotoko, imepigwa mechi patilo, mechi tatu Dar es Salaam, Kumasi, kwenda mpaka Addis Ababa, marudiano bila bila na Asante Kotoko. Refa akabidi shilingi rushwa. Wale wenzetu wana uzoefu wa mambo ya kurusha shilingi, yule mkaanza kushangilia shilingi iko juu. Yanga akakosa kuingia semi final. Even 1973, yani matukio yametokea mengi. Wanasema wenyewe wataalamu, kama Yanga isingevunjika kuzaliwa kwa Pani 1975 1976 mapema, Yanga ilikuwa inashinda ubingwa wa Afrika kwa ubora wa kikosi chao. Walikuwa kila siku combine ya Afrika ikichaguliwa, wachezaji wa Yanga wanakwenda kucheza combine ya Afrika. Hamjawahi kumsikia mtu anaitwa Maulid Dilunga Eusebio namba 10 anacheza combine ya Afrika, yaani wachezaji wote wa Afrika wanachaguliwa kikosi, wameenda kucheza Mexico na combine za mabara na mabara mengine. Namba 10 anatoka Young Africans, Maulid Dilunga. Mabibi na mabwana, mlikuwa bado hamjazaliwa, na wale wabishi wabishi walikuwa hawajaja mjini, hawayajui haya. Sasa tunatoa elimu ili wapate kujua Yanga ni the biggest club, big. Siku moja Mwalimu Nyerere alikuwa anatoka zake safari zake za kimataifa Addis Ababa, na Yanga imetoka kucheza mechi ya kimataifa, si mashindano gani nadhani. Yanga inaingia kama vile jinsi tulivyorudi, alafu baada ya nusu saa au kabla Mama Samia nayo amerudi pale, alafu alikuta ile nyomi. Kama Mwalimu Nyerere naye akakutana na nyomi miaka hiyo, anaingia anaambia, watu wote mkuja kunipokea mie, ndio hotuba imewafurahisha sana nini ya OAU. Akaambia mwalimu, wao hawajaja kukupokea wewe, hao pokea wananchi. Wewe nenda saizi kalale magogoni. Mwalimu huyo asema alhamdulillah. Ukubwa wa Yanga. Mzee Mangala Tabu kuna wakati alikuwa akikaa na tawala hivi Yanga hapo, anasema mwalimu rafiki yake, sababu alikuwa ni kiongozi very senior, mzee Tabu Mangala Tabu. Anaambia mwalimu, unatawala nchi yako ya Tanzania, mimi natawala Yanga Afrika. Yanga ni serikali kama serikali nyingine tu, ila haina jeshi. Juzi tumeprove beyond reasonable doubt. Umma ule sio mchezo.
Mtu anauliza, oh, kwa nini sasa jeshi la zimamoto lifanye? We, ubingwa wa Yanga unadhani ni ubingwa wa kawaida? Ni ubingwa katika nafsi za Watanzania. Watu wanasema kwa nini wanapata salute, water salute? Ulitaka wapate nini? Ulitaka wapate nini? Bingwa halali umepatikana. Yanga imepanda ndege ya shirika la umma ATC. Wametupa heshima kubwa ATC, kubwa. Jeshi la zimamoto limetupa heshima tunaostahili. Sisi tuna mabingwa mara nyingi zaidi. Kwa nini tustahili heshima hii? Jamaa akaambia bwana, leo ukenda, lakini usisahau kuwashukuru na wapinzani wetu walijipanga pale Msimbazi, hawakufanya fujo. Kwa lazima uwashukuru nao na uwapongeze. Mimi siwashukuru, mimi sio mnafiki. Niwashukuru nini? Mimi sio mnafiki. Kwani ungefanya nini wale kwa mfano? Yaani ungeweza kupigana? Alafu huo ni utamaduni. Barabara hizi zilitengenezwa, mipango yake ipo miaka na miaka. Nyinyi wengi maskini ya Mungu, kwa nini swalaumu? Wengi mlikuwa mjazaliwa. Miaka na miaka Yanga ikitoka kucheza kwa Mkapa, zamani walikuwa wanakimbia na maandamano. Njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Wakitoka airport, njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Hivi wewe watu wale kwa mfano, oh, unajua ingekuwa timu nyingine ingefanya fujo. Yaani wale waliokaa pale juu 20 ndio wakafanyia fujo watu 200,000 wala 300,000. Wao hawajitaki. Hamna kupongeza chochote, pongeze nini? Wamekaa pale wanaona hai bendera vyao. Pongeze nini? Kwa ongeza kutupiga?
Pale madukani yani.
Hapo umekaa kwenye maduka, kwenye frame za Sunderland, rafiki yetu wanatuuzia jezi na nini. Maana unajua imefanywa kama vile big issue kwamba wanatakiwa wapongezwe. Kwani kuna mwaka washawahi kufanya fujo? Kwani Yanga haijawahi kupita pale?
Vile mara nyingi.
Mara nyingi, mara zote Yanga ikitoka airport au Taifa inapita pale. Sasa hivi inafanywa yote ni kudilute. Yaani ili mradi na watu wajitie kujipongeza tu. Pongeze nini? Sina kazi hizo mimi. Naweza kupongeza watu wenye stahili kupongezwa. Na wapongeza wananihusu nini? Ndugu zangu, nimalizie shukrani kwa kuambia kwamba hii ni trailer. Hii ni trailer. Wiki ya mwananchi hatujawahi na wala hamjawahi hata kufikiria tutakachokuja kukifanya. Tulofanya juzi ni trailer. Yaani yale mambo mimi ndio master mambo hayo. Hey. Mimi katika mambo yale ndio master na kuahidini ile ni trailer. Na hivi nina kikombe. Hehe. Tema mate chini po. Nakuja kufunika Hassan, tuombeane uhai na majaliwa. Ile ni trailer. Na nikisema namaanisha ujue. Mimi napenda kushindana na nashinda. Nawaambia ili wajipange. Juzi niliwaambia nyinyi hapa mkiwepo, na kwenda kufundisha parade ya ubingwa, wakadharau. Hapa sema likifanikiwa Yanga kawaida yao, jambo lote likifeli haji hajui kitu. Allahu akbar. Mimi nataka Yanga ndio ifanikiwe. Mimi mafanikio yangu atakwenda nyuma ya Yanga. Mimi sitaki mafanikio binafsi mimi anishe. Lakini nawaambia kwenye ishu ya wiki ya mwananchi tuombe uhai na uzima. Cha kumwomba hilo tu. Hapo mimi sina promo ya Sheikh, hatujalipa senti 5 sisi kwa parade ile promo. Asijitokeze mtu akasema hatujafa senti nyekundu. Mimi sitoi shilingi ya kukubali hiyo hela. Sio hela bwana, nitoe mimi mwenyewe. Yaani mimi nitakubali kampuni Yanga itoe hela eti we nipe mimi hela. Hela nini? Tutasaidiana, tutakwenda kwenye kufanya media tour, mnatusaidia waandishi, mna push. Lakini kwa ajili specific mtu fanye promo, hiyo sio Yanga hii. Sio Yanga hii. Tushavuka huko. Yanga ni kubwa sana. Nahitaji promo ya mtu gani zaidi ya Yanga yenyewe inajipromote? Pamoja na kazi kubwa inayofanywa, lakini kutoa hapana. Tapeleka jingo kama utaratibu wa miaka yote. Lakini kufanya promotion proper kwa hapana. Tunao uwezo wa kufanya wenyewe.
Tuna uwezo. Yanga ni brand ya hatari kabisa, ni number one brand East Africa, content kubwa. Unahitaji nini zaidi ya hilo? Acha tu tuseme, acha tuvimbe, acha tutambe. Najua wengine wanaumia, wengine kama sasa, lakini jana niliwaambia kama wewe una matatizo ya moyo nini, mimi wakati naongea, zima TV, lala, chukua panado meza, sikulazimishi, lakini lazima niwaambie tunakwenda kutoa onyo kwenye wiki ya mwananchi. Hapa nizungumzie, tunakwenda kutangaza wachezaji kweli, na kuanzia wiki hii tutaanza kuwadonyoa moja moja, tam tam tam, tadonyoa tam, tutakuwa tuna box na tam, unakwepa tam, piga ngumi kweli kweli hapa katikati, tutawadonyoa kuanzia wiki hii. Zinaitwa uppercut, tunapiga hapo, unakwepa, tafumua la mwisho, bomu la mwisho, unaenda kuwalaza Muhimbili, sewaji namba 9 au namba 10, lakini hatuwaachi, yaani mpaka pre-season inaanza hatuwaachi, na tukirudi pre-season tunakuja kwenye dude la wiki ya mwananchi. Wanayo Yanga Afrika, hii ndio Yanga Afrika.